Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amemwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo kumvua madaraka Mkuu wa Chuo Cha Ualimu Shinyanga Paschal Highmagway kwa madai ya kumsomea taarifa ya uongo ya ujenzi wa mabweni, ukarabati na uboreshaji wa miundombinu ya chuo hicho. Steven Wang'anyi anatueleza zaidi.
Waziri Ndalichako amefikia hatua hiyo baada ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa mabweni, ukarabati na uboreshaji wa miundombinu katika chuo hicho cha ualimu cha Shinyanga, yani SHYCOM, na kutoridhishwa na matumizi ya fedha za serikali, ambapo pia ametoa muda wa siku 30 kwa mkandarasi kampuni ya Afrique Engineering ya jijini Dar es Salaam kuwa imekamilisha ujenzi na kukabidhi majengo katika chuo hicho.
Huyu mkuu wa chuo ondoa hapa mara moja. Tafuta mkuu wa chuo ambaye ni mzalendo, ambaye atakuwa na uchungu na fedha ya serikali, kazi inayofanyika hapa ataweza kusimamia vizuri.
Katika hatua nyingine, Profesa Ndalichako ameitaka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU kufanya uchunguzi katika utoaji wa tenda kwa mkandarasi huyo na mwenendo mzima wa utekelezaji wa mradi, huku mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jasinta Mboneko akiahidi kufuatilia swala hilo.
Na mimi niwaambie ndugu yangu Athumani Diwani kwamba nakukaribisha, anza na Shinyanga. Huku kuna harufu ya rushwa kwenye huu mradi.
Hatutaki watu ambao sio wazalendo, kama nilivyosema. Watu ambao wazalendo wanachukua hela zetu, hawafanyi kazi, sisi hatuwataki, na mimi Shinyanga siwataki.
Awali akisoma taarifa ya chuo hicho, mkuu wa chuo cha ualimu Shinyanga Paschal Highmagway amesema uboreshaji wa chuo hicho unakwenda vizuri, jambo lililomchukiza waziri.
Tulitakiwa mradi huo ukamilike tarehe 5 mwezi wa 4 2018. Baadaye kwa vile haujakamilika, serikali iliamua kuongeza muda mpaka hapo tarehe 15 mwezi wa 9 2018 mradi ulitakiwa ukamilike.
Mradi wa ujenzi, ukarabati na uboreshaji wa miundombinu katika chuo hicho unatarajia kugharimu kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 9.4, lakini utekelezaji wake umeelezwa kuwa wa kusuasua kutokana na kasi ndogo ya mkandarasi. Steven Wang'anyi, Azam News, Shinyanga.